Samaki mie. Ae ae masela, mwonaje samaki eh? Mwenyezi Mungu, hii kazi sikuitaka, umenigaia mwenyewe kwa sababu ulikuwa una uwezo Mwenyezi Mungu ukanipa akili nikawa hata rubani. Lakini umenipa kazi hii ya kuuza samaki, ndio ulivyoniandikia riziki zangu nizipate kwenye samaki. Lakini mambo magumu, toka asubuhi napiga kelele sijapata mtu hata mmoja, samaki wenyewe wawili ya Rabi. Mungu nisaidie riziki. Nyumbani pale nina familia, nina bibi yule bi mkubwa, na mke. Mwenyezi Mungu nisaidie, kusema ukweli nimechoka. Ah, nauza samaki. Nauza samaki mie. Wapi? Eh? Itwa. Na maana najisemesha semesha mwenyewe, tusijeitwa na mtu yoyote. Ah, kazi ngumu hii kusema ukweli, na ilivyokuwa kipumbavu huwezi kuuza mpaka upige kelele. Yaani hakuna kazi ya kipumbavu kama hii. Ah, nauza samaki. Nauza samaki mie. Oh, nauza samaki. Nauza samaki mie.
Samaki.
Wapi? Ae, ae, jamani, mwaonaje samaki? Nikajua mmelala kama kawaida yenu, kwa nikawa napita mwamba juu, nikaona tusichoshane, mara mfuge mambwa.
Ah, leo nilikuwa nataka samaki. Hem, tuone.
Alafu sasa usichokijua sasa leo firi ni samaki kibao. Alafu nikaona pia nijiongeze, nimechukua samaki wa bahari, alafu na sangara. Sangara wa maji ya kupoa, maji ya baridi. Kuna mwingine tu kwambia, mimi sitaki samaki wa maji chumvi, nataka samaki wa maji baridi. Pia nao kipande ni bukubuku tu.
Na huyo mkubwa.
Huyu sasa na maelezo mengi ya Arabi. Na huyu ndio display yenyewe ya biashara. Huyu samaki unayemuona anaitwa jodari. Lakini samaki huyu akipata bahati ya kukaa baharini muda mrefu, anakwenda huyu samaki anakuwa mkubwa. Akiwa mkubwa ndio yule samaki mwanamke wa kuitwa nguva yule. Samaki huyu huyu akiwa wa kiume anabadilishwa jina, anakuwa nyangumi. Ndio yale masamaki ambayo anapindua mpaka meli, papa upanga, bungi la kasamaki ndio huyu. Alafu sasa huyu samaki kwenye kupika huyu wengi wanapenda kumpika mchemsho huyu. Unachukua malimao, unachukua na karoti, unachukua na hoho, kitunguu saumu, alafu unakuja kumkamulia pilipili kwa mbali. We, ukimpika mchemsho, inakuwa bulbul, bulbul.
Bwana wewe una maneno mengi. Unajuaje kama mimi nitakumkaanga wewe?
Hiyo sasa utajua wewe sasa, mimi nitajuaje? Kikubwa mimi nikukuuzia tu.
Ah, unamuuzaje?
Shilingi 10,000.
10,000? Bwana punguza punguza kidogo bwana. Mimi na 6,000.
Ah, samaki huyu ni ghali huyu samaki nimemnunua shilingi 9,500, faida yangu 500 tu hapo. Na ganga ganga njaa tu nikipata 500 hapa na hapa 500 hewa Allah, na kuwa tayari nimeingiza siku. Unafikiri kuna tunachokipata basi? Sasa hivi samaki ni ghali sana.
Basi nikaongezea 1,000 iwe 7,000.
7,000 plain. Ah, lete hiyo 7,000, mambo yasiwe mengi. Hauna hata chombo?
Chombo sina, naenda kuweka ndani. Sina kumkaanga sasa hivi.
Ah, unaenda kumkaanga. Haya, hamna shida basi, nisalimie mumeo.
Ah, karibu.
Haya basi na nyewe mnawahi kuamka, mimi napita mapema huku najipigisha pigisha kelele bwana, kama hamtaki mboga.
Ah.
Maisha kutegemeana bwana, punguzeni ubosi bwana.
Haya, poa, karibu.
Haya, asante. Nimemla huyu samaki wa shilingi 2,000. Nimemuuzia 7,000 kwa maneno maneno tu kumwambia kwamba samaki huyu anakuwa nguvu. Si Watanzania tunapenda kudanganywa sie. Ae ae jamani, mwaionaje samaki? Oh, nauza samaki. Nauza samaki mie. Ae ae jamani, mwaonaje samaki? Wabaki sijui wanne, nenda zangu kulala kwa mke wangu.
Wow, mume wangu. Mbona unatembea hivyo kwa kuchoka?
Biashara ngumu bala. Kuna vipande vinne vya samaki.
Pole na safari mume wangu, na pia pole kwa uchovu wa kazi.
Leo biashara ngumu balaa. Kawaida waga narudi saa 5 hapa. Lakini leo toka saa 12 kila nyumba ninayoenda wanakuambia tumechoka kula samaki. Leo tunakula nyama na mboga mboga zingine. Hivyo ninavyokuambia huko kuna vipande vinne vya samaki humo, vitengeneze tule wenyewe tu.
Unajua katika kawaida ya kazi Kuna kupata na kukosa. Kwa kukosa kwako leo sio kesho utakosa. Kesho unaweza ukapata zaidi ya ulichokosa leo.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sasa kupata mwanamke ambaye anaelewa ukikosa anafurahi, ukipata anafurahi. Ni wanawake wachache. Wanawake wengi wanataka upate tu. Ukirudi hauna kitu kama hivi, basi mtu anakununia, lakini wewe uko tofauti. Namshukuru Manani kwa kunijalia mke mwema aisee.
Usijali mume wangu. Wewe ndo halali yangu, kwa ni haki yangu mi kuona unachokosa na unachokipata.
Asante. Lakini pia mbona naona pako kimya hapa? Bika huyo yuko wapi?
Unavyomjua mamako mkwe, katoka kwenye mihangaiko yake ya vikoba.
Ah, yuko kuna vikoba? Hivi ule vikoba anavunja lini yule?
Vikoba. Ah, anavunja mwezi ujao.
Sasa ikikaribia wiki kukaribia kuvunja hivyo vikoba, uniambie nianze kumletea shobo, mara nimtandikie kitanda, nifagie chumbani kwake, nichukue nguo zake niwe namfulia, yani nitajipindikiza mpaka hiyo miele yote ikitoka tugaiye.
Hey, mume wangu, yule ni mama yako, tutaenjoy hela yake.
Na rafiki yangu mmoja huyu, mke wake anacheza vikoba karibia vitatu. Basi mkewe akiwa anakaribia kuvunja vikoba, yule bwana huba linamjaa, mara amposti, mara arudi nyumbani mapema, mara akae nyumbani asitoke. Ah, yule bwana ni mjumbe, ni mjumbe balaa. Soiba wangu kipenzi.
Basi mume wangu, tu nikakuwekea maji ya kuoga. Kingine nini mume wangu unataka?
Nataka unitandikie kitanda, alafu hao samaki wapike wa kuoka, unitafutie na miogo miwili. Mie kazi yangu ni kula tu, alafu hapo sebreni uniwashie TV vizuri. Nataka kuangalia mpira leo. Rafiki yangu Jonas Mkude anacheza. Kwa nataka nimsapoti. Yaani unavyoona hapa miguu haina kazi. Yaani kama ningekuwa na miguu ya bandia, ingerudi na pikipiki alafu mimi nikarudi na bajaji.
Hii naona nifanya kwa nguvu baby taratibu.
Na kufanya kwa nguvu wapi bwana, una jema. Yaani kile ninachokifanya kwako kipindi.
Sasa unafanya kwa nguvu, sasa ungekuwa unafanya taratibu singekuwa na nanili.
Nafanya nini kwa nguvu hapa? Angalia maneno yako bwana, kuna wazazi tumechanganyika.
Alafu nimekumbuka mume wangu. Kuna ile nyimbo ambayo unaipenda sana.
Ile sabara kheri.
Ehe. Mimi napenda sana ukiwa unaimba.
Tayari ushajua kuimba?
Nimekalili ndio nakusikiaga.
Hebu anzisha.
Okay. Koo langu. Subala heli mpenzi waona jali yako.
Hali yangu kama yako, sijui nyumbani utoke yako.
Nyumbani. Baby bana umekosea. Ah, usemi hivyo. Unasema hivi, tubala heli mpenzi waona jali yako. Alafu verse ya pili unasema hali yangu kama yako sijui alafu nini nini.
Nyumbani utoke yako. Alafu akaongezea waonaje mchele?
Oh, hapana.
Mchele unapikwa kama wako. Eti mama anaimbaje? Anaimba hivyo?
Hivyo hivyo.
Hebu imba kidogo.
Hapo mwanangu wewe.
Imba bwana, we mkwe rafiki. Mkwe rafiki bwana, nyumba hii haina huko bwana, tunaishi kifamilia. Hebu imba kidogo, hebu imba kidogo.
Sasa. Huyu sikesha kuimbia.
Imba kidogo.
Ah, ndio nembo hivyo hivyo. Ah.
Anasema waonaje wazazi nyumbani mtoto wako.
Ah, ndugu yangu. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, za nyumbani.
Safi. Naona kabisa mambo ni bulbul kweli. Mko vizuri, mmependeza. Ndugu yangu shavu shavu sasa limetoka. Maana kipindi kabla hujamchukua bibi hapa naona kidogo ilikuwa kile sasa hivi naona ndambi ndambi. Lakini naona bado naona kama kuna tatizo.
Tatizo gani?
Bado tu ndugu yangu hujapanga chumba. Acha naomba ukaa ukweni bwana. Uone kama unajizalilisha ndugu yangu.
Mie kukaa ukweni wewe inakuuma eh?
Ni ushauri tu nimekupa ushauri wa bure ndugu yangu.
Acha mambo yako ya kijinga hayo. Angalia na maneno yako, tumechanganyika na wazazi hapa.
Bonge bonge. Naomba tengua hiyo kauli yako. Hebu ingia kwenye mazungumzo mengine.
Ah, mama samani, mimi nilikuwa naongea tu kama matani. Bwana Mkojani, basi naomba nikuache.
Matani gani wewe unautana na mimi?
Basi kama nimekosa naomba mnisamehe.
Toka zako bwana. Peana lawama bure, nikupige mtama bure, nionekane sina huruma. Wewe nitakunyang'anya hayo ni afiche.
Basi haya.
Alafu shukuru tu hayo magongo yako ni ya chuma. Yangekuwa yale ambao yale, ningeyachukua nikaenda kupikia maharage. Kichaa. Shubastet. Mke wangu umeona husuda hizo?
Nimekwambia hivi mume wangu achana naye. Yaani yule akili yake ni kama magongo yake. Akili hana hata kidogo.
Achana na turudi katika ule mziki wetu ule. Endelea bana. Mie mziki nishaupenda mwenzio.
Kweli.
Kweli.
Sema sasa sauti yangu sio mbaya.
Na sio mbaya. Ui. Yaani wewe una sauti kama mtu akiwa anapita barabarani huko anaweza akajua Zuchu.
Ah.
Yaani hapa Diamond akikusikia tu amekusaini kule WCB.
Hey. Okay, basi sawa, ngoja niimbe. Subala heli mpenzi, waonaje hali yako?
Hali yangu ipo kwenye wali, sijui umepikwa na mboga gani,
Wali umepikwa na maharage, sijui utakula nini.
maharage siwezi, nina vidonda vya tumbo.
Utajijua mwenyewe. Leo tumepika mandondo.
Eti mama, wali umepika na mboga gani?
Nimenunua sato mwanangu.
Sasa ile samaki ya Mwanza ile? Ah, we mama rafiki yangu. Mama, we hauna mba nkuchukue chukue.
Ah, mi sina.
We una?
Wewe mpakwe wewe huyo.
Hebu angalia tu mremba huo.
Amna sina mwanangu, huyo anadeka tu huyo.
Huyu anadeka
Anakudekea.
Anandekea kwa sababu hajapata mtoto. Akipata mtoto nafasi ya kudeka yeye anakuwa anadeka mjukuu wako. Tukipata mtoto wa kike tunamuita Kauye.
Nitafurahi mwanangu.
Utafurahi eh? Eti eh?
Yaani siku hiyo furaha yake yani haielezeki.
Basi ndio jitahidi kututafutia tafutia dawa za chango.
Niache kichwa changu, fika mkague mama yako pale.
Mama, wali unapika saizi au jioni?
Au siku mwanangu tena tunapika sasa hivi.
Ah, siendi kucheza leo.
Hey baby, tutende tukacheze ndani.
Leo nimefungua na neema. Karibu Maarifa.
Asante.
Leo umekuta vitu vyako vyote. Nina madude kabisa makubwa kabisa, na manazi ya kutosha mazuri kabisa.
Naziona.
Mama. Na vitu vyote, nyanya nimezitoa Mbeya, mpya safi kabisa za Iringa hizi.
Naona umechelewa kufungua leo.
Ah, mama, si unajua tena ambako uende sokoni tena ufuatilie hivi vitu unakuta unachukua muda kidogo Ndio maana leo nimekawia, hata hivyo kwa mkwenye nilichelewa.
Umeona? Sasa bonge bonge, tuachane na hayo kwanza.
Ndio mama.
Bonge bonge, ulivyokuja pale nyumbani, kauli zako ulizoziongea mimi sikuzipenda. Uliniuzi sana. Kwa nini ulimwambia mkwe wangu maneno kama yale, alafu tena ni mbele yangu eh? Unaenda kumwambia wewe umeoa hapa, alafu unakaa hapa hapa, kwa nini usiame? Ulikuwa na maana gani mwanangu?
Mama Anifa, mimi naomba nisamee, naomba niulie lazi. Unajua nimechukua maneno hapa kijiweni, nimeyaleta kule moja kwa moja, lakini bila kujua kama nakosea. Naomba nisamee sana mamangu.
Sawa, kuna kusameheana au kuna utani, lakini utani kama ule sio kuleta nyumbani. Kama mnapenda kutaniana, tanianeni huku kwenye unasema vijiwe vyenu, lakini usiulete utani nyumbani. Mimi ulinikwaza kwa kweli eh? Wewe unajua kabisa yule ndo faraja yangu na pia ni faraja ya mwanangu. Au wewe upendi kutuona si pale tumekaa tumefurahi eh? Tunacheka jumba kubwa lote lile eh? Nikae peke yangu kama jinamizi kweli?
Naomba nisamee mamangu. Nisingekuwa mimi labda sipendi kwamba Mkojani aje aoe pale, mimi singekuwa mshenga wake. Mimi nisingeweza kabisa kuja hapa. Mimi naomba nisamee mamangu, ni utani ambao tumeutengeneza hapa, tulikuwa tunacheza draft, tunacheza karata. Kwa hiyo yale makuzi nimeyajisahau kabisa, nikaja kuyaleta pale. Ndio maana hata kwenye kuongea kwangu kwa naona naongea lakini huku nikiwa na tabasamu. Naomba nisamee mamangu.
Sawa, kosa la kwanza linasameheka, lakini ninachokuomba usirudie kosa baba. Usirudie kosa tena. Mimi nimeumia na ndio maana nikaona bora nije nikwambie kulikoni kukaa na nungunika. Wewe unafikiri mimi nitaishije mimi? Eh? Wewe mwenyewe ulivyokuja pale umeona ile nyumba ya kukaa mtu peke yako ile. Eh? Nikae peke yangu kweli? Tena afadhali hata ningekuwa na wajukuu, wajukuu sina. Eh, nitacheka na nani? Nitacheza na nani?
Naomba nisamee, sitorudia tena.
Haya, tuachane na hayo.
Ndio.
Naomba bei ya biashara.
Aha. Hapa shilingi 1000, 1000, huku tunaanzia shilingi 600.
Oho.
Hapa moja tunauza shilingi 200, huku tunauza shilingi 100.
Oho.
Na huku vitunguu tunaanzia 300, hizi hapa shilingi 200 200, hapa tunauza shilingi 500. Yaani kama unaona hii hapa shilingi 2000. Mama.
Bonge bonge. Karoti 500.
Mamangu, karoti zimekuwa adimu sasa hivi mama. Ukienda kwa sokoni hii mama tunanunua moja 450. Kwa maana tafuta shilingi 50 tu.
Haya basi, naomba nyanya mafungu mawili ya 1000 moja.
Ehe. 1000 moja ni haya hapa.
Unaweza kuamka asubuhi kutafuta doo, ila majibu yake sahihi hupata jua la utosi. Na kukosa sio jibu lake kukata tamaa, bali kukosa ni jibu lake kupambana na kujipanga. Sasa Baga Mteme, narudi kitaa, sio kushangaa bali kukomaa. Ainaga ndombolo, kusebenza, kuchaisa, nilibaga mteme, jiti la chuma, matawi ya bati, mizizi ya stili waya.
Mama. Mama. Welifa. Mama.
Mama, ni nani huyu? Unazunguruka zunguruka ni nani? Halo? Naongea na wewe, ni nani unazunguruka katika nyumba yangu? Unataka kuiba sufuria? Mwizi wa siso? Umekuja kuiba nini hapa? Ase, unanielewa au? Halo? Naongea na wewe. Ni bubu. Huwezi kuongea? Eh? Usiniangalie hivyo wewe, mapicha ya Kihindi yanakuharibu mambo ya kina Akshay hayo. Unanijua vizuri wewe ndugu? Unaelewa? Ase, unanielewa?
Sikiliza Afsa. Siku zote ujue mdomo uponza kalio, umeelewa? Kwa hiyo vunga.
Pagumu hapo. Wewe mtoto elewa ukiambiwa. Unaelewa vizuri uelewi?
Wewe nani babu?
Mie father house, kichwa cha familia.
Oya, Afsa sikiliza nikwambie kitu, usinichanganye mwanangu. Mwenyewe nilikotoka nishachanganyikiwa, nishakutana na machizi wandazimu weu, watu wanakula mpaka funza za chooni afu baridi. We mchumba tukishtobe mwanangu, usumbui na kila kitu. We nini bwana?
We mtoto acha kutisha tisha watu wewe una mama. Asi, wewe una hasira hadi unatetemeka rafiki yangu. Njoo nikwambie kitu, njoo nikunong'oneze. Jambazi kirini, kirini kimoja. Njoo nikwambie kitu rafiki yangu. Oya, oya, oya. Usinikunje kunje kama hivyo basi niachie. Usinipige baba. Mimi na marafiki eh. Usinipige. Oya, wewe. Wewe, wewe njoo nikwambie wewe. Tulia, njoo nikwambie. Hey! Mama.
Baba, nadhani ulikuwa unasikia tu na mtoto kaka yake Anifa, lakini hujawahi kumuona. Alikuwa huko Chunya huko kwenye machimbo machimbo. Sasa amerudi. Kwa hiyo mwanangu ndo huyu anaitwa Baga. Ehe, baada ya kumzaa Baga akafuatia mke wako Anifa.
Eh. Baga ndo huyu kumbe.
Huyu shemeji yako.
Oh. Aisee, karibu sana bwana. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi ndo shemeji yako halali kwa sharia ya Mwenyezi Mungu. Nimeoa hapa ndoa kabisa. Pigwa dufu hapa, kuna watu walikuja na piga dufu bara. Wanaitwa kina Selemani Masanza, walipigwa dufu hapa, dufuri lile kubwa. Paliliwa wali, pilau, watu walikuja kula mapilau, sherehe bin sherehe. Anyway, yale yaliyotokea pale tuyaache. Tufanye tu ile ilikuwa ni bahati mbaya, hatukufahamiana, lakini kuanzia sasa hivi lazima tutambuane. Wewe ni shemeji yangu, mie ni mumeo, mume wa dada yako kihalali bin sharia ya Mwenyezi Mungu, ndoa. Nimefurahi kukuona kijana, karibu.
Oya Afsa. Oya hapo wewe unaitwa nani?
Mkojani bin Darwesh, Mwarabu wa Buguruni sokoni, wale Waarabu weusi wanaokaa katika mameza meza kuuza michele na maharage, choroko, mbaazi pamoja na njugu mawe.
Labda wewe hapo afisa nani mkojani, wewe hapo unajishughulishaga na nini?
Nauza samaki.
Ha?
Samaki.
Ha? Samaki? Afisa, yani samaki kistaili ipi yani? Yani samaki unaagiza makontena kutoka Dubai ile nkankala nkinki, unachukua makontena au kutoka hapa nkankala nkinki unayapeleka Dubai. Au samaki unauzaje? Yani sikuelewi, yani vipi unafanyaje wewe samaki boy?
Nauza samaki wale wa barabarani. Alafu biashara inatoka. Kuna nyimbo hiyo nimeitunga kwa ajili ya kuuzia samaki shemeji. Ni kali. Nikipita barabarani tu akisikia nauza samaki, nauza samaki mie. Ae ae masela muonaje samaki?
Wewe sikiza wewe. Tuletee makelele haya babu. Bi mkubwa, kwa hiyo hizo ntombolo unaniletea hapa.
Sasa hiyo si biashara jamani, eh? Sasa nafikiri biashara anaweza kupita kimya kimya, nani atamjua kama mtu nje kapita ana biashara anauza? Lazima utangaze ndo uuze.
Hivi bi mkubwa, wewe kwa kukaa kote unakaa unatoa jukumu, mwanao anaozeshwa na muuza shombo kweli? Wewe mwenyewe angalia, yani vitu vinaendana kweli hivi?
Sikiza nikwambie mwanangu Baga, sijapitisha mi peke yangu, ukoo mzima umelizia, kuanzia wajomba zako, baba zako wadogo, eh? Na ndoa ilikuwa ya halali kabisa, sio kusema ya ndoa ya namna gani.
Ndoa ya halali vipi bi mkubwa? Usiniletee ndombolo hizo afu sio poa hiyo miziki unaniletea sio. Mimi naita mikunyanzi kuna ndoa au kam bwana. Oya sikiliza bi mkubwa, wewe kiafu afu kichifu afu oya sheria afu haipindishwi na kila mtu. Hapa ndoa hakuna, ishavunjika askari wangu.
Ase, wewe. Kwani unakuwa jeuri? Pale umekoroma, tulikuwa tuko wawili, hatujafahamiana. Unanikoromea mbele ya mke wangu, mamangu mkwe kipenzi. Shika adabu yako.
Bi mkubwa wewe anasema wewe unaongea nini wewe?
Wewe usinichukulie mimi mnyonge, nitakupiga wewe. Pale ulikoroma alafu nilikaa kimya, nitakutandika.
Baridi unampige nani?
Baridi barafu, baridi barafu.
Baridi nini?